Nasema ni msimu mwingine au ni mara nyingine tena kwa awamu ya tatu, wananchi wa jimbo la Arusha na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, tungependa kualika kwenye kambi yetu ya matibabu 2026 mwezi wa saba tarehe 13 kwa siku 7 mpaka tarehe 20. Kambi ya matibabu kwa wananchi wa jiji la Arusha sio jambo jipya. Tufanya mara ya kwanza, tumefanya mara ya pili na mwaka huu tunafanya mara ya tatu. Na ni katika kutekeleza maono na ndoto ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kumhudumia mwananchi wa hali ya chini ambaye kwa namna moja au nyingine anakosa uwezo wa kwenda hospitalini kutokana na gharama. Lakini la pili ni kutekeleza ahadi niliyotoa wakati wa kampeni, na hasa mtakumbuka mabalozi, wajumbe wa serikali za mitaa kwenye mashina, viongozi wa chama na serikali, tulitamani ya kwamba tuwe na utamaduni wa upimaji wa afya angalau mara moja kwa mwaka. Na nilisema kwamba matajiri wote duniani wanao tabia ya kwenda kucheki afya zao. Utasikia fulani yuko wapi? Ah, ameenda kwenye kucheki afya yake kwa sababu ya uwezo wa fedha. Lakini wananchi wengi ambao wana hali duni ya kimaisha huwa ni pale anapokuja kugundulika na umwa yuko kwenye dakika za mwisho. Kama ni kansa basi yuko kwenye stage 4. Kama ni pressure basi inawezekana amekufa ghafla na baadaye kuja kugundulika alikuwa na pressure, kumbe hajui kama alikuwa na pressure. Kutokana na sababu hizo, nami nikiwa mbunge wa jimbo niliona ni heshima na upendeleo wa kimungu kupata nafasi kama hii ya kuwahudumia wananchi, hasa wananchi wanyonge. Natumia fursa hii kuwaomba, kama tulivyojitokeza mwaka jana, mwaka juzi, basi na mwaka huu tujitokeze kwa wingi kwenye kambi yetu ya matibabu ambako tunazo testimony mbalimbali za watu ambao walitibiwa na wakapona. Wengine walikuja wakiwa ni wagonjwa, lakini wengine walikuja wakiwa ni wazima, kupita tu ngoja ni cheki afya yangu. Waliokuwa wagonjwa wengi wao walipata matibabu, na magonjwa ambayo yanahudumiwa au yanatibiwa pale ni magonjwa yote, yawe ni magonjwa ya kizazi, yawe ni magonjwa ya ndani, yawe ni magonjwa ya pressure, iwe ni kansa, iwe ni mifupa, magonjwa yote, yawe ni macho. Na wengine walijikuta wanaondoka na pea mbili mbili za miwani. Na kwa awamu hii tena ya pili ni kwa ya tatu ni kwamba tunao zaidi ya miwani 10,000 kwa ajili ya wale ambao watagundulika baada ya vipimo ya kwamba wanahitaji miwani. Lakini pia wale waliokuja wakiwa wazima wakafanya check up. Kambi hii imebaki kuwa alama ya ukumbusho wa upendo na matendo ya huruma kwao, kwani kupitia vipimo vile vilipata kuwapa majibu na hatimaye wakachukua hatua ya kuokoa maisha yao. Waliokuja na dalili za kansa wamepata huduma na sasa tena sio wagonjwa wa kansa. Kwa naomba kutumia hadhara hii kuwaomba wananchi wa jimbo la Arusha mjini, wananchi wa mkoa wa Arusha na Watanzania kwa ujumla. Huduma yetu haitakuwa na mipaka kwa sababu nimeomba madaktari bingwa kutoka kwenye hospitali zote za nchini Tanzania. Maana yake watakuwa pamoja nasi na kutakuwa na dawa zote. Yeyote atakayepata taarifa hii kupitia vyombo vyetu vya habari au habari kutoka kwa rafiki, ndugu, usisite, chukua hatua yako uje. Inawezekana kwa muda mrefu ulikuwa unamuomba Mungu akuinulie mtu atakayelipia gharama za matibabu. Basi wakati wa kutibiwa bure umefika, nao ni tarehe 13 mwezi wa saba hadi tarehe 20 hapa hapa katika jiji lako la Arusha, jimbo la Arusha mjini, mkoa wetu wa Arusha.